Mbiu ya KTN, karibu tena. Wabunge wa bunge la taifa na lile la seneti sasa wametishia kuwabandua majaji wa mahakama ya upeo wa juu zaidi baada ya wao kuamua kuwa mashoga wana uhuru wa kuunda miungano yao. Wakizungumza bungeni, wabunge hao sasa wanasema wataiandikia mahakama hiyo kubatilisha uamuzi wake, kwani ni kinyume na maadili ya kijamii nchini.
We have agreed that if the NGO Council will try to register any institution that is promoting this vice in Kenya, I will move a bill in Parliament that we get it disbanded, because the NGO Council has to be at the center and the mainstream of promoting good practices. It should look at our values, our traditions, and our culture, as well as our norms.
Do you find it any coincidental that that determination by a majority of the bench members in the Supreme Court was handed down when the First Lady of the United States of America was arriving in Kenya? It's not a coincidence. Is it coincidental that then you see her giving us some 16 billion for hunger? This hunger of ours, which makes people think our moralities can be bought. Why don't we have measures to end it? And we are going to request the Supreme Court in their full bench of 7 in number to review that position. And if they don't, then I want to remind the Supreme Court and our court system to begin reading where they derive their power from.
The people.
They are exercising the delegated power of the people of Kenya, not some perverts or their external funders. We may not even end at disbanding that Supreme Court.
Na katika pumzi hiyo, baraza la maaskofu wa kaunti ya Busia wametishia kuwashinikiza Wakristo pamoja na Waislamu kote nchini kukusanya sahihi ili kupinga uhalalishaji wa watu wa jinsia moja kubuni miungano humu nchini kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Askofu Joseph Mwangi, maaskofu hao wamesema kuwa ni tabia potofu kwa mahakama kuhalalisha swala ambalo ni kinyume na desturi za jamii ya Kiafrika pamoja na maadili ya dini za Kenya. Hivyo basi wamependekeza kuanzisha shughuli ya kukusanya sahihi kutoka kwa Wakenya ili kupinga uamuzi huo wa mahakama. Viongozi hao aidha wamewataka wabunge kulipinga swala hilo bungeni badala ya kutumia mikutano ya hadhara kulijadili.
Ikiwa inafika kiwango cha sasa inahalalishwa kisheria ya kwamba wana haki kufanya vile ambao wanataka kufanya, sisi tunasema ya kwamba hiyo sheria ni sheria potofu, ni sheria ambao haikubaliki kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi ambao is a God fearing country, na hatuwezi tukakubali ya kwamba sheria ya kutoka nchi za nje ya Kenya iletwe hapa ili pate tuletea mambo ambao haikubaliki.
Mambo ambayo ni kinyume kabisa, ni ya kishetani, ni ya fedheha, hasa kwa taifa letu la Kenya ambalo limekuwa ni taifa la kuheshimika, taifa ambalo lina maadili ya kiungu. Na haya mambo yanakuja hivi kwa kuwa ukiangalia hasa hata wale majaji wetu wa Supreme Court wenye wanakuja wakae wapitishe jambo kama hili, unashangaa na wao kwa kuwa wametoka, wamezaliwa katika jamii, na jamii zenye wamezaliwa ndani hazikuwa jamii ambazo mume na mke walikuwa na uhusiano. Kama ingelikuwa ni hivyo, hata hao majaji wenyewe hawangezaliwa.
Na wakati huo huo viongozi wa kidini kutoka eneo la Magharibi wameendeleza shutuma dhidi ya mahakama hiyo ya upeo kutokana na uamuzi kuwa watu wa jinsia moja wanaoshiriki mapenzi wapo huru kuunda mashirika yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa Hudson Ndeda, viongozi hao sasa wanamtaka Rais William Ruto kuunda jopo maalum kuchunguza mienendo ya majaji hao.
To the Supreme Court judges who okayed this ruling, we wish to speak to you as God-appointed representatives as follows. Where was your respect and fear of God when you made this ruling? We would want to know and hear it from you. Do you have children? And if so, Were you not concerned about your children? Our children, to recommend to the government to form a commission that will look into this ruling. We want to know, were these judges under any influence? Did they rule with their minds? Because we are wondering if it is faith, they belong to a faith. There is no faith that allows that.
Tunapotizama mambo ambayo yametokezea itaathiri watoto wetu. Kwa hivyo ningesihi wazazi Kenya nzima tuangalie watoto wetu wasije wakanaswa na jambo hili, kwa sababu watoto wetu wakimalizwa, kizazi hatutakuwa na kizazi chochote hapa mbeleni. Kwa hivyo tunazidi kuomba kama wazazi na tunaomba kwamba Mungu asaidie Kenya ili watoto wetu wasije wakapatikana katika jambo hili likaangamiza masomo yao na tabia zao.
Kwingineko ni kwamba leo ni siku ya kimataifa ya kusherehekea umuhimu wa baiskeli za watu wanaoishi na ulemavu, na Kenya imejumuika pamoja na mataifa mengine kusherehekea siku hii. Katika kaunti ya Mombasa kumekuwa na matembezi maalum, na sasa tupate kina cha taarifa hiyo.
Naam, leo ni siku ya kimataifa ya kusherekea utumizi wa baiskeli za walemavu, siku ambayo ilianza mnamo mwaka wa 2008 na inasherekewa tu kote duniani kuhusiana na umuhimu wa baiskeli hizi na haswa vile vile wale ambao wanahusika pakubwa tu labda kuwasaidia wale ambao wanafaa au wanastahili kutumia. Na katika sherehe ya leo, hafla ya leo, hawa jamaa ambao wanatoka katika kituo cha Bombolulu na haswa mara nyingi huwasaidia walemavu wameweza kuwa na maandamano ya amani kutokea shule ya upili na msingi ya Sheikh Khalifa, na sasa watakuwa wanaingia katika kituo cha Bombolulu Cultural Day. Nitaweza kupata maoni yao kuhusiana tu na siku hii ya leo. Majina yako nakuta nani?
Naitwa Cyprian.
Cyprian, kila siku unatabasamu tu.
Ya, sana sana sana. Kwanza leo nimeona kama sasa APDK anatambua walemavu na tumewekewa day special ni wheelchair day leo. Ni furaha kwetu sana kwa sababu tumeona kama wanatambua.
Waweza sema kuwa watu wote ambao wanahitaji labda kutumia baiskeli hizi wamepata nafasi hiyo?
Yes, wale ambao wanatumia baiskeli ni vizuri kweli, kwa sababu APDK wametuangalia mpaka tumejua tayari hapa inatambulika walemavu ni siku yao ya leo.
Haya, nadhani nitaweza zungumza na jamaa wanaoimba sababu wananikumbusha maisha yangu nikiwa katika shule ya upili. Labda mbona umejiunga na wengine katika kusherehekea siku hii? Jamaa yosherekea tu. Labda tuongee na wewe, majina yako nani na mbona umejiunga na watu wengine katika kusherehekea hafla hii?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Otete. Nilijiunga na shirika hili kwa sababu katika maisha yangu ya udogoni pia nilikuwa na matatizo ya miguu, hata nikapelekwa kwa physiotherapy, lakini nashukuru saizi nimereform. Nashukuru sana, nashukuru Mungu kabisa.
Naona upiga zoezi tu. Haya, sawa, shukrani, siku njema. Kisha tutaweza kuongea na Peter Umwa ambaye ni mwenyekiti katika kituo hiki cha jamaa ambao wanaishi na ulemavu, naye pia tu atoe hisia zake kuhusiana na siku hii.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa watu ambao wanatumia, walemavu ambao wanatumia viti vya gurudumu. Kwa hakika huwa tunasherehekea mara moja kwa mwaka sisi ambao tunatumia hizi viti vya gurudumu, na tunafurahia kwa sababu hizi viti vya gurudumu huwa vinatusaidia kwa sababu ya movement. Sisi tunatumia hii kwenda mahali popote popote, na inatusaidia sana, na tunashukuru kwa sababu ya hii siku ya leo. Kwa hivyo naomba Wakenya wengine waungane na sisi kwa ajili ya kusherehekea siku ya hii leo, iwe siku ya kufana kwa ajili ya walemavu ambao wako nchini.
Naam, shukrani. Acha nimalize na mama hapa. Majina unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Florence.
Na Florence, siku hii unaionaje hii, una hisia zako?
Siku ya leo ni furaha sana.
Naam. Ujumbe ushafika bila shaka. Naam, ni hisia tu kutoka kwa wenzetu wanaoishi na ulemavu na ambao wanasherehekea siku hii ya kutumia baiskeli haswa ambazo hutumiwa zaidi na wale wanaoishi na ulemavu, wakiwa katika maandamano haya ya amani kutoka eneo la Sheikh Khalifa hadi kituoni humu, ambapo wataendelea tu na hotuba zao katika siku hii nzima kuweza kufanikisha au kufikisha ujumbe kwa wale ambao hawafahamu kuhusu siku yenyewe. Kwako studio.
Naam, asante sana Tobias Chanji. Mtazamaji, ndio manake wanasema ulemavu sio kilema. Tuwatakia kila laheri hata wanapoadhimisha ama tunapojiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku hii. Na makali ya ukame yanazidi kukithiri katika maeneo mbalimbali ya upembe wa Afrika, huku zaidi ya watu milioni 4.5 katika maeneo kame nchini Kenya wakikodolea macho uhaba wa utoshelezaji wa chakula na ongezeko la utapia mlo. Aidha, faida inayotokana na bidhaa za mifugo inaendelea kupungua kwa takriban 80% ikilinganishwa na idadi jumla ya mifugo katika maeneo ya wafugaji, huku wafugaji wengi wakihamia katika mataifa jirani kama vile Ethiopia, Somalia, Sudan Kusini, Uganda na Tanzania wakitafuta lishe ya mifugo wao. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa shirika Aaron Siad Jimale, viongozi waliochaguliwa wamelifumbia macho swala la kiangazi ambacho kinaathiri takriban nusu ya taifa la Kenya, wakimtaka Rais William Ruto kujitokeza kinagaubaga na kutoa mwelekeo mwafaka katika kukabili hali hii ambayo inazidi kuwa mbaya zaidi, ikiwemo kutangaza kiangazi kuwa janga la kitaifa.
Latest data, a staggering 4.5 million people in arid and semi-arid areas are facing acute food insecurity and a significant increase of malnutrition rate. Livestock productivity is currently on a declining trend. 40 to 80% of the total livestock in pastoral counties migrated out of their resident livelihood zones to neighboring counties and across the national borders to neighboring countries like Somalia, Ethiopia, South Sudan, Tanzania, and even Uganda. Meanwhile, livestock mortalities across the pastoral and marginal mixed farming zones have increased. This is driven by starvation, dehydration, and diseases as a result of the ravaging drought, which is now on alarming rate.
Naam, na kwingineko ni kwamba wanawake katika kaunti ya Lamu wanaongoza katika shughuli za upanzi wa mikoko kama njia moja ya kuboresha ukuzaji wa aina mbalimbali za samaki. Wanawake hao wameeleza kuwa uchumi wa uvuvi umesambaratika baada ya uharibifu wa mikoko kuathiri maeneo ya samaki ya kuzalia. Wakati huo huo, waziri wa ardhi na rasilimali katika kaunti ya Lamu, Thashrifa Mohamed, ameahidi kushirikiana na jamii ya visiwa vya Lamu kuhifadhi mikoko ili kuboresha uchumi wa baharini.
Kulikuwa kumekatwa sana kwa hawa watu ambao wanafanya limestone, hii mambo ya chokaa. Sasa hawa rangers wakakaa chini, wakafikia, wakaona hii mahali kumeharibika sana, wakajaribu wakaanza kufanya, na sisi wamama tukajitolea kuya kufanya hii shughuli. Pia tumesaidika na mashirika kama NRT, T, The Nature Conservancy. Tumesaidika kwa sababu ya mikopo.
Tuliona mikoko ndio rasilimali yetu, ndio tuwapatia kaa hapo ya samaki wazalia hapo. Sasa tukaona ikimalizika kukata ndo tutakosa hizo rasilimali zetu.
Mikoko si ya serikali kama alivyosema. Kwa hivyo sisi kama county government tutashirikiana na national government kuhakikisha kwamba mikoko yetu iko mahali salama.
Naam, mtazamaji, na taifa la Kenya linakabiliwa na kiangazi kibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa kipindi cha miaka 40. Athari za ukame zimeendelea kuwa bayana, vyanzo muhimu vya maji kama vile mito vikianza kukauka. Bramwell Bwire anatupa taswira ya hali ya ukame katika eneo la magharibi ya nchi.
Kiangazi kinachoshuhudiwa nchini kimesababisha mito muhimu kuanza kukauka, hali hii ikiwa tishio kubwa kwa sekta ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Mbuga za wanyamapori vilevile hazijasazwa. Maeneo yaliyokuwa ya kijani yaliyojaa aina zote za wanyama sasa yamegeuzwa kuwa sehemu zinakotapakaa mizoga. Eneo la Gusii, chanzo cha mto Gucha katika vilima vya Kiabonyoru katika kaunti ya Nyamira kinakauka. Taswira hii inatoa hali ya sintofahamu kwa maelfu ya watu wanaotegemea mto huu.
Wawakilishi wadi katika kaunti ya Nyamira na Kisii miaka michache iliyopita walitia saini mswada wa makubaliano ili kuondolewa miti mikalitusi au eucalyptus kwenye maeneo ya chemichemi. Mkataba huo haujawahi kutekelezwa kikamilifu na sasa baadhi ya wakulima ambao miti yao ilikatwa tayari wameipanda upya.
Kuanzia sasa hivi Kisii na Nyamira na kaunti zote za Kenya tutajaribu kama shirika letu la NEMA kuona ya kwamba tumeshikiana pamoja, tuweze kuprotect, tuweze kuweka kuzizingira na tuweke miti ile ambayo itakayowezesha zile chemichemi zisije zikamaliza maji, miti ya kumaliza maji, lakini ile ya kufanya maji yaweze kuwa.
Tunauliza wale ambao wako na miti ya blue gum katika kando za mito mahali maji yanapitia, miti hiyo ambayo iko karibu na miti mita 6 kutoka kwa mito itolewe.
Katika kaunti ya Homa Bay, mto Rangwena uliokuwa mkuu pia upo hatarini. Viwango vya maji katika mito mingine katika kaunti hii ikiwemo Awach Tende, Awach Kibuon, Riana, Nyakwamba na Kuja pia vimepungua. Viwango vya mto Yala kupungua vimesababisha kudhibitiwa kwa huduma ya mgao wa kampuni ya maji. Hali sawia imeshuhudiwa katika jiji la Kisumu. Kampuni ya maji na maji taka ya Kisumu imekuwa ikidhibiti mgao wa maji kwa wiki 3 sasa.
Hii imekuwa kwa sababu watu wamekata miti huku ndio wapate kulima kando kando ya mto, ambapo wanaathiri sana pakubwa hii mto. Kama itaendelea namna hivyo, mwishowe hii mto itakauka na kila mmoja atakosa maji.
Huko Lugari, Kakamega na Eldoret, kiwango cha maji kwenye mto Nzoia pia kinazidi kupungua na wataalamu wana wasiwasi kuwa huenda ukatoweka hivi karibuni. Hii imeathiri miji kama Bungoma, Webuye, Kitale, Eldoret na Kapenguria. Wataalamu wanalaumu shughuli za binadamu kama ukataji wa kiholela wa misitu na kilimo kando ya maeneo ya chemichemi kwa kuchangia mito inayokauka.
Naam, na kituo cha Redio Maisha kimewapa kwa heri baadhi ya watangazaji wake wanaoondoka huku ikiwakaribisha watangazaji wapya waliojiunga nao. Katika sherehe iliyofanyika katika makao makuu ya kampuni ya Standard, msimamizi mkuu wa matangazo Joe Munene amehadithia historia ya watangazaji hao walioanzisha stesheni kunradhi, wakiifanya kuwa stesheni bora zaidi nchini. Msimamizi mkuu wa redio Tom Japan aliwashukuru watangazaji hao kwa kuinua stesheni kupitia jitihada zao tangia waanze. Anthony Ndiema ambaye ni msimamizi wa Redio Maisha amewakaribisha watangazaji wenza na kuwapa motisha ya kupiga hatua ama ya kupiga kazi kwa bidii.
Nikitangaza kwenye tasnia hii kwa miaka 9 sasa, na imekuwa ndoto yangu ya kwamba siku moja niweze kufika katika kituo cha ama niweze kufika katika kampuni ya Standard Media Group. Leo nimetua, I'm very much humble. Nashukuru ndoto imetimia.
Hivi tunaipeleka the next level. Tunasema tumekuwa mbele pamoja, radio zaidi ya radio, lakini sasa hiyo radio zaidi ya radio ni bora zaidi. Kwa hivyo hakikisho tu wawe pamoja nasi, tunawaletea vitu bora zaidi, talanta nzuri zaidi.
Najiunga na kikosi kizima cha Radio Maisha, kikosi ambacho kinajielewa, kikosi ambacho kinajua kina uongozi, na tunataka tupeleke hii redio iwe mbele zaidi, maana sasa hivi tunasema tuko mbele pamoja, tunataka tuwe mbele na mbele na mbele zaidi.
I'm very happy first to be here, and I believe that Radio Maisha in the coming few months ama hata weeks, it will not be where it is right now. It will be better kwa sababu tumekuja hapa kufanya kazi.
Ni bahati sana kufanya na Kasim kazi na kikosi kizima cha Radio Maisha. Nahisi kwamba kando na producer yule, labda kama kuna mtu amesikiliza Radio Maisha kwa muda pia ni mimi. Na kabla nipate nafasi hii, nimekuja mahojiano mengi kweli hapa Radio Maisha, Standard kijumla, nikianguka bila kupingwa.
Bila shaka mtazamaji, tuwatakia kila laheri katika safari hii wanayoianza. Na wakazi wa vijiji vya Karagara na Karuangi sehemu ya Mwea Mashariki wameghadhabishwa na hatua ya mstawishaji mmoja wa kibinafsi kudai umiliki wa kipande cha ekari 20 Cha ardhi katika eneo nyevu la Gataka. Wakazi hao wanadai kuwa hali hiyo inawakosesha kupata maji safi ya matumizi yao majumbani na kuendeleza kilimo. Wakazi hao wanadai kuwa mstawishaji huyo amekuwa akiwatumia maafisa wa utawala na wapelelezi wa DCI katika maeneo hayo kuwasumbua na kuwakamata baadhi ya wenyeji ambao wamekuwa wakipinga shughuli zake.
Wakati huo wa kunipeleka huko nyumbani waliniumiza mikono, unajua ni kufurutwa, na ni wanaume wananifuruta hivi, na ni watoto wangu pia. Sasa nikaumia mikono, nikaenda huko nikachukua OB. OB hiyo nikaenda hosi kesho kutwa. Nikaenda hosi nikaandikiwa statement. Haya, hiyo statement nikarudi huko kwa polisi mara ingine wanipe P3. Hiyo P3 wakaniambia nisiende kwa daktari kuandika hiyo P3 kwa sababu sijui mtu hata mmoja wale walinifuruta.
Mimi naitwa Anthony Mureithi, mimi ni mkaaji wa Karuangi Karagara, na sisi tuko na shida moja juu mahali tulikuwa tumepewa shamba inaitwa special area. Tulikuwa tunatafuta greens huku tunalimalima kidogo, watoto wa shule wanapata maji, ng'ombe zetu zinakuja kunywa maji hapa. Kumekuja kuwasukuliwa na watu wawili wanasema ni kwao. Sasa sisi tungeomba serikali ikuje tuangalie na waulize hawa watu walitoa title deed wapi, ndivyo hii special area iturudie.
Mudhi Kariuki, MCA wa huko Njokeine na pia chairman wa Environment, Natural Water and Resources. Na leo tumekuwa na shughuli hapa Gataka juu tulipata malalamishi ya watu ya hapa, kwa sababu hii area ni area inaitwa special, ile ilikuwa imeachwa kama chemichemi ya maji ya kusaidia hii kijiji.
That through your committee, Bwana Chairman, you assist NEMA and the technical departments to have the County Environment Committee gazetted under Section 29 of Environmental Management and Coordination Act.
Kuna malalamishi hayo kwamba chief na administration walitumika kuondoa wananchi hapa, na wananchi walikadhabishwa na hayo, na pia mimi mwenyewe kama msimamizi wa wodi sikusikia vizuri kwamba administration yenye inafaa kuchunga mali wanaingilia mambo ya kuondoa wananchi mahali wanafaa kukaa.
Na mtazamaji, tutie kikomo taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mengi zaidi utayapata kwenye KTN leo mwendo wa saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema.